Salale. E bwana, kimenuka huku, hali ni tete, hali ni tete. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan leo akiwa anaongea na wadau wa masuala ya lishe, e bwana, amezungumza mambo mazito sana. Amezungumzia masuala ya vijana kutumia supu ya pweza ili mradi waweze kutosheleza wake zao kitandani. E bwana, amezungumzia masuala ya watu kupaka vumbi la mkongo. E bwana, hii ni hatari, iliibua kicheko, watu walicheka, huwezi kuamini. Mama Samia amezungumza mambo mengi kuhusiana na lishe na jinsi hali ilivyo mbaya katika jamii ya Tanzania. Vijana hawapati lishe bora, hivyo wanashindwa kuwa mashababi, wanashindwa kusimamia ukucha, wanashindwa kusimamia ile nyama, pia wanashindwa kuisugua ile nyama kisawasawa inavyotakiwa. E bwana, hii ilikuwa ni zaidi ya pata shika. Kaufuatilie mpaka mwisho uone ni nini kitatokea hapa, ila kwa hakika ni lazima ucheke mpaka machozi ya kutoke. E bwana, hii ilikuwa ni zaidi ya vuta ni kuvute.
Ndugu zangu, lishe bora ni muhimu kwa jamii, hasa kwa makundi ya wajawazito, watoto wanawake walio katika umri wa uzazi, wazee na vijana katika rika ya balehe. Sasa ukitizama, tunaanza na wajawazito kuwapa lishe bora ili watoe watoto wenye afya. Lakini mtoto mwenyewe mwenye afya akisha kuzaliwa, tunahitaji kumtunza. Mtoto yule naye akifika umri akiitwa balehe, anahitaji kutunzwa pia. Anahitaji kutunzwa ili kama ni mwanamke au mwanamume waje wazae pia watoto wenye afya. Sasa tuangalie ulimwengu wetu sasa hivi. Mama mjamzito tunahangaika naye kwa fakta kadhaa. Mama mjamzito inaeleweka. Watoto wakishakuzaliwa hawawezi kujisaidia, inaeleweka, lazima tuwatunze. Watoto balehe, hebu tufanyeni utafiti, tunakosea wapi? Kwa nini wanakuwa na lishe mbovu? Kwa nini kunakuwa na hizo gaps za kuwa na watoto ambao wako vizuri kiafya, wa kike wa kiume? Je, ni masuala yaliyoingia ya mitindo? Nataka niwe sijui six pack, nataka sijui niwe slimu nisizidi kilo ngapi, nataka sijui mbavu ikae hivi. Kuna nini hasa? Kwa nini watoto wetu hivyo? Wakifika wakati wa kuwajibika kuja kuzaa society, kuongeza society, wanahangaika. Wanahangaika, mara supu ya pweza, mara sijui lishe oye. Tuna tatizo na mnalijua, mnalificha. Watafiti, fanyeni utafiti. Tuna tatizo. Na tatizo hili kwa sababu halisemwi, ni siri, linaumiza zaidi vijana wetu. Linaumiza zaidi. Mara ndo hayo nayoyataja. Mara sijui udongo wa Kongo sijui. Mara sijui kitu gani. Lakini tatizo kubwa liko kwenye lishe. Tatizo letu liko kwenye lishe. Tatizo liko wapi? Sasa watafiti tafuteni. Tunafanyaje watoto wetu wawe shababi, waweze kuzaa watoto wenye afya? Matatizo yanayotokea, twendeni, jamii hii ni yetu, matatizo yetu sote, twendeni tukayashughulikieni. Nasema haya kwa sababu ilishasemwa hapa kwamba tukiacha hali ikienda hivi, tunakwenda kuwa na taifa goigoi. Tunaenda kuwa na taifa lenye watu, lakini si rasilimali watu. Ni watu ambao ni mzigo kwa taifa, si watu ambao watazalisha kwa ajili ya taifa, kuzalisha mali, kusimamia uchumi, lakini pia kuzalisha wenzao ili taifa hili liendelee. Tafika pahali hapa hatumjui mke nani mume nani. Kwa hiyo twendeni tukasimamieni. Ndugu zangu viongozi na wananchi, Utafiti wa lishe uliofanyika mwaka 2018 unaonyesha kuwa wakati nchi ya Tanzania inapambana na matatizo yatokanayo na lishe pungufu, kwa upande mwingine kuna matatizo yanayotokana na lishe inayopitiliza. Tuna vitambi, obesity. Naona kila mtu anajichungulia tumbo lake. Wa kwanza mdogo wangu Adam, naona ndo wa kwanza akachungulia tumbo lake akavuta koti. Tuna tatizo hilo pia, wataalamu mnapaswa pia kulitekeleza. Nataka nikupeni mfano na kajukuu kabonge. Sasa ukimwekea lishe ile ukicontrol, anafata, anakusubirini mmelala saa 5 usiku, anateremka ngazi pole pole, anaviweka anakula, mtakuta sahani asubuhi yeye keshalala. Kabonge kako hivi, kila unavyojaribu wapi. Sasa nasubiri akuekue nimpeleke mchaka mchaka apungue. Sasa tuna tatizo hilo. Wakati tunazungumzia lishe duni, udumavu, upungufu wa uzito na nini, lakini pia tuna uzito uliopitiliza ambao inabidi tuufanyie kazi. Nilikuwa nasema kwamba swala hili la lishe hatuna budi kuchukua hatua za dhati na za makusudi kukabiliana na changamoto kama zilivyoanza kuchukuliwa na kama tulivyoona hapa. Na ndio maana tunaona nasisitiza swala la mikataba kwa viongozi ili kwa pamoja tuangalie au tuunganishe nguvu kukabili janga hili. Kwa TAMISEMI hawataifanya hiyo kazi peke yao. Kuna Wizara ya Afya, kuna Wizara ya Kilimo, kuna Wizara ya Biashara, kuna wizara nyingi ambazo zinatakiwa kuunga nguvu. Lakini mbali ya wizara ya serikali kuna taasisi mbalimbali. Nimepita kwenye maonyesho nimeona mtu anakwambia niko hapa taasisi na miaka 25. Unamuuliza miaka 25 mmeshughulika wapi na wapi? Oh, mwanzo tulishughulika na macho, baadaye tukashughulika na lishe. Mwingine anakwambia niko miaka 4 lakini nimeshafanya hili na hili. Mwingine sasa, hizi taasisi hizi nyingi zao zinakwenda kwa matakwa ya anayetoa pesa. Kwa hiyo sasa zijulikane ni zipi zinashughulikia masuala ya lishe na zielekezwe kufuata mpango wa serikali wa lishe, na si jinsi anayetoa pesa anavyotaka mambo yafanyike. Lazima wafate mpango wa serikali wa kushughulika na lishe. Lakini nishukuru sana taasisi za kimataifa, UNICEF, UN wote, WFP, na wenyewe wako kwenye mkakati huo, na kwa wao wanafata mpango wetu wa taifa na wanafanya kazi karibu zaidi na serikali. Kwa hiyo nielekeze kwamba wote wanaoshughulika hapa twende tukaunge nguvu za pamoja kufuata mipango ya taifa. Lakini tunaposema mipango ya taifa, nianze na sera ya lishe ambayo nilitupia jicho kidogo. Sera hii ni kongwe, ni sera ya mwaka 1992. Sasa twendeni tuipitieni, na sijui wangapi hapa wanajua sera ya lishe inasema nini. Twendeni tuipitieni na tuone jinsi utakavyoweza kuipitia na kuifanyia mabadiliko iendane na wakati tulionao.